أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية. تلك النجوم، أترى تلك النجوم في السماء عالية.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kwenye mambo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya khairat, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, raha kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raha raha, huu funguo wa pepo sallallahu alaihi wasallam. Ukaenda nyuma ya Rasul sallallahu alaihi wasallam utamwona Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ukafata nyayo za hii daima natoa mithali, ukazifata nyayo za simba basi utamkuta simba. Ukazifata nyayo za ngamia kwenye desert kule Sahara, basi utakuta vile vile baadaye ngamia. Na ukazifata nyayo za shetani utamkuta nani ndugu yangu? Utamkuta shetani. Na shetani pahala gani anakaa? Motoni, waliyadhu billah. Hata yeye mwenyewe shetani sema nini? Shetani yad'u ila an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala yad'u ila dar salam. Allah anawaambia watu ili wakuweko kwenye Dar es Salaam, nyumba iliyokuwa ina amani. Iko wapi nyumba hii? Peponi. Au ukafata amali zake biidhnillah, kwa rehma ya Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala utakuwa mtu wa Jannatul Firdaus. Lakini shetani yad'u ila an-nar. Shetani daima advertisement zake, daayat zake, anakufanya wewe umsahau Allah, umsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwasahau mitume, uwasahau masahaba radhiallahu anhu, uko wapi? Uko motoni. Ndio maana katika sura Al-Hashr akasema nini? Ana bari'u mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Mie sio nilokuambia ufanye hivi, sijakwambia chochote ufanye. Nafsi yako mimi mwenyewe namuogopa Allah. Huyu ndio shetani. Na daima shetani anafanya nini? Anafanya decoration. Kama ndugu zangu hizi mnazoziona hizi zote decoration. Yale mambo unayofanya maasi, waladhi billah, basi anayafanya madecoration, anayatia makeup, anayatia poda, anayatia lipstick, anayatia perfume ili wewe uyaone mazuri. Nguo ndugu yangu inatoa perfume, inanuka au inanukia? Inanukia. Basi anta perfume waona inanukia, lakini bila hakika hainukii, inanuka. Anaitia poda, mtu anatoa poda anang'ara, hang'ari, anang'ara, lakini hakutii poda ile inong'ara. Unakuwa kwenye kiza tu, makeup ya kiza tu. Ndio kazi za shetani. Kwa hivyo tumfuate nani? Tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahu akbar. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe minhum, atumfata amri zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Huu ni ufunguo wa khairi dunia wa khairi al-akhirah. Unataka kufanya biashara, unataka kuoa, unataka kuwalia watoto wako, unataka kufanya mambo yote ya duniani na akhera, basi kioo chako mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakwambieni nyote ndugu zangu, najiambia mimi mzee wenu Khalfan al-Adawi, nakwambieni na nyinyi nakupendeni, qudwatuna huwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mfano wetu mkubwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtu huyo atapokufa atakuwa manan mal anbiya, atakuwa na mitume. Wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin, atakuwa ni mitume, wasiddiqin, atakuwa na watu siddiqin, wa shuhada, waliokufa kwenye vita, wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hivyo mambo yote haya tumeyapata. Nini kasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema La yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haiwezi kukamilika iman ya binadamu kwenye kalbi yake isipokuwa ampendelee mwenzake kile kitu anachokipenda. Na kitu kikubwa kabisa nini tunakipenda? Hidaya, hidaya, hidaya. Kwa siku tunaomba mara ngapi hidaya? Ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hidaya. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Atokamata njia hidaya, fala yadhillu, hatopotea, wala yashqa, wala hatopata tabu. Hidaya, hidaya ya Allah, Allah tupe hidaya, amin. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Mpendelee, haiwezi kukamilika imani yako. Nani anasema maneno haya? Sadiq almasduq sallallahu alaihi wasallam, mkweli wa wakweli sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kukamilika imani ya binadamu mpaka umpendelee mwenzako ile kitu unachokipenda. Unapenda hidaya, mpendelee mwenzako hidaya. Unapenda aljanna, mpendelee mwenzako aljanna. Kwa hivyo leo hii kidogo ninakwenda kidogo nje ya barabara, isha naingia tani na kipenzi changu, na nina vipenzi vyangu hapa Oman, hapa Zanzibar, na kipenzi changu kimoja inaitwa Abubakar Shatri, na wengi vipenzi vyangu, na nyote nyewe vipenzi vyangu mnanitizama, mno kwa ntizami nyote, nakupendeni, nakupendeni ndugu zangu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahu akbar. Basi siku hiyo nimekaa na kipenzi changu Abubakar Shatri, Masjid Jibril, Mkunazini, Stone Town. Nikawa mimi namuelezea story, tumo ndani ya msikiti, namuelezea story ya kipenzi chetu Maalim Abubakar Shatri. Yakhi, kuna mtu jamaa yangu mimi mshahara wake anapokea 300,000. Basi toka alivyoniambia kama anapokea 300,000 shilingi za Unguja, akili yangu sina raha. Na hii sikae kujisifu ndugu zangu, hasha lillah. Mimi sikwambieni kama nimefika daraja ya masahaba radhiallahu anhum hata salihin, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala niwe minhum pamoja na nyinyi, amin ya rabbil alamin. Nimekaa ndugu zangu, Allah ataniuliza yaumul qiyama, na mhadithia mke wangu na watoto wangu. Na hii ilikuwa mwaka jana, nafikiri tumekuja mwaka juzi. Naambia mke wangu, ahli yangu na watoto wangu, mnamuona fulani mshahara wake 300,000. Nimekaa usiku nafikiria na ninasema mara milioni laki. Sitaki kusifiwa na mtu, nataka kusifiwa na Allah, na sote tusifiwe na Allah. Sio kama nasema hivi nakwambia mimi na imani hiyo, namuomba Allah tupe imani anayotaka. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi. Basi nilivyomhadisia kipenzi changu Abubakar Shatri, akanambia Khalfan, mimi si shekhe, lakini nasema lile neno alilosema yeye Sheikh Khalfan, kuna watu wanapokea 120,000 msikitini, ananiambia maneno hayo. Allah ataniuliza yaumul qiyama, wala sikae kujisifu, mimi nakwambieni yale mambo yaliyotokezea. Basi alinitoka machozi. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Haiwezi kukamilika imani ya binadamu mpaka umpendele mwenzako. Leo waliokuweko hapa Zanzibar, wale waliokuweko Arabuni, wale waliokuweko Europe, kila aliokuwa na uwezo wake anapokwenda nchi yoyote ile, masikusijui Zanzibar, popote pale anapokwenda, tukaona watu muhtajini fuqara, basi Allah anatupa mtihani hapa. Tutawapa zile pesa wale watu, wale hatuwapi. Tutakwenda kuwanunulia vyakula wale watu wao hatwendi. Tutakwenda kuwapelekea nguo wale watu wao hatwendi. Mtihani, wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wal anfus wathamarat. Lakini akasema Allah, wabashiri sabirin, tutapewa mitihani. Wala nabluwannakum bishaiin min alkhawf, khawf ya rizq, unaona kama ukatoa ushafeli, itapungua mali yako.
Ndio siku zote hata kule Oman, wakati mwingine navua kofia yangu hii, naambia kila ukanyoa basi zinaota nywele hizi, kila ukanyoa basi kila ukatoa, kama unashindana na Allah wewe, na hakuna akrama al-akramin isipokuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi. Najipa nasiha mimi Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, na kupeni nasiha na nyinyi ndugu zangu, mihadhara yote niitoa, basi mjue kwanza nasiha najipa mimi, thumma naipa aila yangu, thumma nakupenda nyinyi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wadhakkir fa inna dhikra tanfa almu'minin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu, atusame makosa yetu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. يا الله اهد الناس جميعا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالله التوفيق. Mzee wenu anakupendeni kilillahi taala, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Msisahau kwa madua, na nyinyi msisahauni kwa madua. Maa salama, wabillahi tawfiq.
أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية. تلك النجوم، أترى تلك النجوم في السماء عالية،